Sasa ni matukio ambayo ni ya kusikitisha, ni matukio ambayo yanatia aibu mpira wetu wa Tanzania sana. Karia kafanya mambo makubwa sana kwenye ligi yetu. Kafanya, lakini sasa hivi hii inaweza kumpa doa. Shuka jeupe lote Karia kafanya, lakini hili inaweza kumpa nini? Kumpa doa. Tusubiri tamko linalotoka TFF au bodi ya ligi kwamba wanatoa tamko na adhabu, tuone adhabu ikoje. Kwa sababu hapa adhabu inabidi iwe adhabu iwe ya mfano. Mababu sana uko wafungie wale wanajua nini wale, wana nini wale. Wale wanatekeleza tu maagizo. Hao waliotoa maagizo hao. Hao ndio bidi watu wadili nao.
Sasa mchungaji, kwa hali ilipofikia labda
Sasa niambie leo athari. Angalia athari kubwa. Kuna watu wametoka Kenya, kuna watu wametoka Uganda, kuna watu wametoka Mwanza, Shinyanga, watu wamekata tiketi. Alafu mechi inaambiwa haipo. Wapi mwe kuona? Vitu vya kuahirisha mechi kama hii labda iwe labda ni swala la mvua, majanga labda ya moto, vitu vikubwa unaweza kuahirisha mechi kama hii. Lakini sio mechi kama hii ambayo iko vizuri. Yaani kila kitu kiko safi. Mtu mmoja tu, watu wachache wanaamua mechi isichezwe.
Na tiketi zimekatwa.
Tiketi zimekatwa, watu wamekaa mahotelini, wanasubiria mechi. Watu wamesafiri kwa kutumia usafiri wa ndege, wamekuja mpaka hapa nchi mbalimbali. Alafu mwisho wa siku ambaye dabi haichezwi. Kisa nini? Timu inataka kufanya mazoezi imezuiliwa. Huu ni uzembe na ni aibu.
Lakini kwenye ukurasa rasmi wa Young Africans wao wametoa taarifa kwamba mechi iko muda ule ambao unaona wametoa taarifa hiyo.
Lazima wao wafanye vile kutokana nini? Wao wanajua muda ni saa 1. Hakuna zuilio lililotokea upande wa kwao, lazima waseme vile. Na kisheria wataenda uwanjani.
Sasa nini kitatokea mchungaji?
Sasa hata kuta Simba hapo tu.
Simba wanaweza kukumbwa labda na adhabu labda katika hili?
Nasema hivi, kanuni inasemeje? Si, yani shida mpira unaendeshwa kwa kanuni. Kanuni zinasema kwamba kabla ya mechi inabidi uingie ufanye mazoezi. Je, Simba alifanya? Hakufanya. Kama hakufanya hawezi kucheza mechi yenyewe. Simple. Kwa swala la kusema kwamba eti mechi baadaye kwamba Yanga, moja Yanga ataenda, Yanga ataenda. Yanga ataenda. Ndio hapo nataka tupime bodi ya ligi itasema nini kuhusu mechi ya leo. Lakini ni vitu ambavyo vinatia aibu mpira wetu, vinasikitisha sana. Na mimi nasema Simba hata mechi zinazofuata za ligi kama masuala hayajarekebishwa, tusiendelee na ligi. Tupumzike kabisa. Tupumzike kabisa. Hii sio ligi sasa. Sisi kila sehemu tunazuiliwa, kila sehemu tunazuiliwa. Shida ni nini? Yaani Simba kama inaonekana kwamba ni kikwazo kikubwa, yani kila sehemu Simba anazuiliwa. Kuna tatizo gani? Simba amekuwa mnyonge kwenye ligi yake. Simba wamekuwa hana raha, mpaka mashabiki hawana raha. Kwa ajili gani? Simba ni ya kuonewa, ya kuonewa. Juzi tumeona dabi ile iliyotoka ile. Sijui mtu kapewa maagizo penalty 3, mtu anakataa kutoa nani. Alafu Simba amekuwa staarabu akatoka uwanjani. Yaani penalty 3, mtu anakataa kutoa penalty ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anakataa kabisa. Yaani from nowhere anakataa kitu ambacho kiko wazi. Sasa hii mpira gani? Kwa hiyo sasa tunakoelekea tunaelekea sio kuzuri kwenye mpira wetu. Sasa hivi inaonekana Simba au Yanga mamlaka za juu zimeshindwa kuwadhibiti hao watu. Leo inabidi itokee, yani watoe funzo kama funzo. Kama inawezekana Yanga anyang'anywe pointi 3 kwa tukio hili.
Kwa Yanga nyang'anywe point 3.
Hujanielewa bwana. Kwa tukio hili lilotokea, kama inawezekana Yanga anyang'anywe pointi 3. Sasa je, sheria inaruhusu anyang'anywe pointi 3? Wanaenda kwenye kanuni sasa.
Kanuni hairuhusu.
Hairuhusu. Umeona sasa shida inapokuja hapo. Kwa hiyo wao wamevunja sheria na sheria hairuhusu kunyang'anywa pointi 3. Umeona mpaka hapo? Sana sana tutatoa matamko. Sasa tamko huwezi kulitoa bila kutupia kanuni ambazo zipo za ligi. Kwa hiyo kwa ujumla tumesikitika na Simba kutopeleka timu, mimi nimeona ni sawa, na ikiwezekana hata ligi yenyewe tusimame mpaka mambo yatakapofanya nini, yatakaporekebishwa, ili tucheze kwa haki, kila mtu awe comfortable na ligi ya Tanzania.
Mchungaji, kutokana na hiki ambacho kimejitokeza, tumeona maneno yanatoka kwa watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakitoa lawama kwa hiki ambacho kimetokea. Labda unavyotazama wewe, sababu kubwa mpaka kufikia hatua hii, shida ilikuwa wapi? Shida ni nini mpaka Simba imezuiwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiachana na hao waliotoa maagizo?
Kwanza ndio mambo nilikuwa nakwambia jana. Ushirikina umechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya watu sasa hivi. Watu sasa hivi hawamuamini Mungu tena. Ndio haya nilikuwa tena nimetoka kusema jana tu hapa. Ushirikina umechukua nafasi kubwa kuliko watu kumuendelea kumwamini Mungu. Na ndio maana nikaamua niingie kwenye mpira ili watu waache mambo ya kishirikina wamuamini Mungu, kwamba kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Maana yake ni nini? Wale wamezuiliwa Simba siingie kwa sababu wanajua wale kuna vitu wameweka. Sasa unaelewa mpaka hapo? Yaani kuna vitu wanajua wenyewe wamevitega. Sasa wanajua Simba akiingia ataharibu. Umeelewa? Tufanyeje? Tuzuie. Kwa hiyo tuko radhi hata mechi isichezwe, lakini tusije tukapata aibu. Kwa hiyo Simba na Yanga wao wanajua kwamba shida ni nini. Na Yanga kitu walichofanya, wanajua kwamba Simba akiingia wataharibia utaratibu wao.